Kila inapofika mwezi wa tano nchini Marekani wanasherehekea mwezi wa Afrika. Yeah, ni mwezi wa Afrika. Sasa kupitia AppleMusic umemtumia msanii wa muziki wa Bongo Fleva ALIKIBA kuandaa ile test ya muziki wa Bongo Fleva na ameachia orodha ya nyimbo kadhaa. Nyimbo ngapi vile, Sarafina Jerry?
48.
Ya, nyimbo 48 za Bongo Fleva ambazo zinatambulisha muziki wa Tanzania, ile origin kabisa. Na katika orodha yake humo ndani ALIKIBA ameonyesha ufalme wake.
Mm.
Ufalme mmoja wapo kati ya ufalme ni kwamba haijalishi wananchi wako watakukera kiasi gani, lakini kwa sababu umepewa jukumu la kuhudumia, basi inabidi uwahudumie hata kama wana maudhi, wanakwaruzana na wewe, wanapingana na wewe, lakini as long as umeshakuwa kiongozi, umeshaitwa mfalme, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba wanahudumia jamii yako nzima.
Mhm. Mhm.
ALIKIBA amemweka Harmonize, amemweka Diamond Platnumz, amemweka Mbosso, amemweka Zuchu, Marioo, Lava Lava na wengine kibao katika orodha hiyo ya nyimbo 48 ambazo kwake yeye anaona zina represent pure Bongo Flava.
Lava Lava. Na sio ALIKIBA peke yake ambaye amepewa hilo jukumu. Kuna wasanii mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambao wao pia wamewakilisha muziki wa original ya nyumbani kwao. Kwa mfano Fally Ipupa amewakilisha ndombolo ya solo Kongo na wengine wengine. So ALIKIBA yamepewa jukumu la kuiwakilisha Bongo Flava, na kwenye hiyo playlist yake ambayo ametoa kwa Apple, Apple wameielezea Bongo Flava vizuri sana kwamba original ya neno Bongo Flava ni nini, ni kwamba inatokana na ubongo alafu na ladha, yani kwamba ladha ya ubongo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia original ya neno hili ilitokea Dar es Salaam. Wenyewe wameelezea pale jiji ambalo ni la kibiashara la nchi ya Tanzania, lakini pia ni jiji ambalo unatakiwa uwe na akili kubwa sana kuishi. Unajua Apple wameelezea hiyo kitu.
Yeah, sure.
So nafikiri wamedig sana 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 sana, na ndio maana tukapata mtu ambaye ameweza kutuwakilisha. Lakini wengi walidhani labda ALIKIBA atatoa nyimbo za zamani tu kwa sababu tunazungumzia original ya Bongo Flava.
Nah.
Hajafanya hivyo. Ni kweli kuna baadhi ya nyimbo za zamani ameziweka, lakini pia ameweka ladha mpya ambayo inakuja kwenye modern. Unajua?
Modern Bongo Flava.
Yes, modern music actually, kwa sababu we talking about Bongo Flava. Yani tungesema tunazungumzia Bongo Flava peke yake, tungesema labda tunaweka nyimbo ambazo hazijawa zina mfanano na za Marekani au sehemu nyingine kwamba utazikuta. Lakini good enough ni kwamba ALIKIBA ameniwekea singeli baba.
Yeah, sasa mimi nataka niwatajie hapa orodha ya nyimbo ambazo ALIKIBA amezichagua, nyimbo hizo 48.
Oh yeah.
Wimbo wa kwanza ni Lala kwenye playlist yake, akiwa amemshirikisha K-Tuga, Abdukiba, yes, Vanilla na wengine of course, Kings Music kwa ujumla.
Kings Music.
Wimbo wa pili Nakuja featuring Marioo ni wa kwake Tommy Flavour, Omukwano wa Tommy Flavour akiwa ameshirikisha ALIKIBA, Siwezi ya Marioo, Mahaba ya kwake mwenyewe ALIKIBA, Naogopa ya Marioo na Harmonize, Unanistiri remix, Kayumba, of course ni ya Vanilla akiwa ameshirikisha Kayumba, Rangi Rangi ya K-Tuga, Sherikoko ya Abdukiba, Utu ya ALIKIBA, Amore ya ALIKIBA, AfricanBeauty ya Diamond Platnumz, Wote ya Harmonize, Fire ya Zuchu, Nibakishie ya Nandy featuring ALIKIBA, Nikikuona featuring ALIKIBA ya Nay wa Mitego, na Kupenda Jay Melody, Cheketua ya kwake Barnaba, yes, Nay kwa na ALIKIBA, lakini pia Cheketua hii akiwa ni ya Barnaba akiwa ameshirikisha ALIKIBA, Lover Boy ya Barnaba, Upo Nyonyo ya Fina, Mapopo Mavokali na rayvanny, Matozo, Lady Jaydee, Ramadi, Nobody ya kwake Darasa, Proud of You ya kwake Darasa, Mazoea ya Kayumba, Lala ya Mimi Mars, Champion ya Kontawa 4 ya kwake Platform na Marioo, Niamini ya Hamadai na Pendwa ya Moko featuring ALIKIBA, of course ni remix.
Wow. Wow. Nay yuko na ALIKIBA hapo. Na Marioo.
Inayofuata ni Manzese na Vikenzo, Pu ya Billnass, HuyuHapa ya Mbosso, Demu Wangu ya Mabantu, Marry You ya Ommy Dimpoz,
Na demu wangu ni Meja Kunta ndo amewashirikisha Mabantu.
ya Meja Kunta Mabantu, yes. Nikusaidiaje ya kwake Professor J, Dar es Salaam Stand Up ya Chidi Benz, Milele ya kwake Godzilla, Machoni Kama Watu ya AY Master, For Your Love ya Mbosso, Nilikataa ya TID, ya Q Chief, ya TID akiwa ameshirikisha Q Chief na Mr Blue.
Wow. Wow. That's idea.
Sawa. Nikilala ya Q Chief, Mahaba Niue ya Mauasama, Mbio ya ALIKIBA mwenyewe, Jikubali ya Ben Pol, Kelele ya Kusa akiwa ameshirikisha baby mama wake Ruby, In Case You Don't Know ya kwake Jux, Kisela ya Vanessa Mdee akiwa na Mr P.
Ruby na Mr. P.
So Ni playlist fulani ya masaa 2 na dakika 53.
40, 53, okay.
Yeah, ili uweze kuisikiliza hii playlist kupitia AppleMusic, basi itabidi utumie masaa 2 na dakika 53.
Bado enough ni kwamba ushaisikiliza yote. So una play tu kichwani kwamba ile inaimba hivi hivi.
Mimi nishaisikiliza.
Lakini Marekani nafikiri wamepata kitu kizuri sana ambacho hawajawahi kuki-experience, kwa sababu unajua kuna zile una playlist yako lakini umechanganya hapa nasikiliza Nigeria kidogo, South Africa mapiano kidogo, naenda nasikiliza pop music, naenda nasikiliza Afrobeat, hivyo hivyo unachanganya, lakini kuisikiliza Bongo Flava peke yake, that's wonderful.
Yeah. Yeah, ni kitu kikubwa sana.
Sema nilichogundua, amejichukulia maua ya nuse bana. Alikiba mwingi, Kings Music wengi, na hivyo ndio inavyotakiwa kibiashara.
Kibiashara, lakini pia nyimbo 40 na ngapi ni nyingi unajua eh?
Ni nyingi ndio.
Kiuhalisia ni nyimbo nyingi sana.
Lakini ni nyimbo chache sana kwa wasanii waliopo Tanzania. Ni wasanii wengi sana wako Tanzania. Yaani ukisema sasa hivi
Lakini origin Bongo Flava kama mnakuja mnaimba mapiano mnategemea nini? Hii ni origin Bongo Flava, yani watu ambao almost wasanii ambao amewataja hapa Alikiba.
no, sio wote wanaimba.
Niseme kama A-list yote kaitaja.
Lakini unajua unaweza ukasema vitu vingi ila
Lakini pia usijisahau kwamba hii ni playlist yake yeye. Yani yeye anachokipenda, yani yeye anachofeel.
Yaani ndo ninachotaka niseme. Ndo ninachotaka niseme.
Sio unamuelewa Alikiba anachokifeel yeye. Sio kwamba eti ni labda ngoma gani inafanya vizuri. Inawezekana ngoma ikawa kali kwako.
Hivi Alikiba hajawahi kusema kwamba AfricanBeauty ni ngoma anayoipenda kutoka kwa Diamond?
Na alishasema na alishawahi sio kusema, alishawahi kuicheza.
Alishasema, yeah. Yeah, AfricanBeauty, to be honest, even me, it's my favorite song.
Ilikuwa live session.
AfricanBeauty, si ndio yuko na Omerion?
Yeah.
Bonge moja la track.
Yeah, kwa hiyo Alikiba amemweka bana
Diamond, which is very okay, very good.
Diamond. Ameweka WCB, Konde Gang.
Hiyo ndo maana ya ufalme.
Ndio ukubwa ya ufalme. Huwezi kuwa mfalme afu unabagua bagua watu
Unabagua himaya
kisa mwananchi kagoma kupigia kura eti ndio umbague kweli.
kwamba wewe ile hospitali usiingie.
Usiingie. Sio kweli bana.
Vibaya hivyo.
Ya, ni uwakilishi mzuri sana. Nasubiri nione msanii gani mwingine ambaye atapata nafasi kwa mwaka ujao.
Na nimependa, unajua hii ni kubwa sana kwa sababu mpaka Alikiba kupata nafasi ya kutuwakilisha, it means wao walidig, wakauliza, wakaangalia, wakafanya research zao. Unajua kati ya watu makini sana kwenye research ni watu wa nchini Marekani. Ni watu makini sana kwenye research. So they did their research na wakaona Alikiba ni mfano mzuri, yani ni mtu mzuri anayeweza kuiwakilisha nchi. So hii ni kubwa sana. Unaweza ukaitafsiri kwa udogo lakini ni kubwa sana.
Yeah, of course.
Ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao ukitaja wasanii wa Tanzania basi unaweza ukapata jina lake mapema kabisa, mwanzoni kabisa. So kutuwakilisha kwa kutoa playlist yake ni kitu kikubwa na kizuri sana, kwa sababu hapo huwezi kwanza kulaumu, unajua eh?
Okay.
Ni ngoma ambazo yeye anazisikiliza sana.
Unalaumuje sasa? Ukilaumu utakuwa na gugu.
Mimi ukiniuliza playlist yangu hapa nitakupa tofauti na ya kwake, na sio kwamba namkosoa au nakosea au mtu mwingine yeyote ambaye ukimuuliza playlist yake atakupa ngoma tofauti na za Alikiba, kwa sababu ndo kitu anachofeel.
Yeah.
Ndo anachosikiliza, akisikiliza kinampa vibe. Sasa hizo ndo ngoma ambazo Alikiba analuka nazo. Sasa unapata picha tu, demu wangu nimekutana na kidogo changu, Alikiba analuka. Unaona Alikiba anapenda kucheza. So yeah, ni moja kati ya kitu kikubwa na kizuri sana kuona mtu anasikiliza wasanii wenzake tofauti tofauti. Unaona wakina Kusa, unaona wakina Mbosso.
Yeah.
So ni kitu ambacho na yeye anajifunza vitu kupitia wao.
Kizuri.
Unajua eh?
Yes, wana mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E-Talk ya Rick Media. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Behind the camera ni Thomas Soul. Bye bye.